Kuhusu ufisadi sasa, Rais William Ruto amemkashifu kiongozi wa mashtaka ya umma Renson Igonga kwa kutupilia mbali kesi tofauti za ufisadi kwa madai kwamba hakuna ushahidi wa kutosha. Aidha, rais pia ameitaka idara ya mahakama kukoma kuwapa washtakiwa wa ufisadi dhamana ya kuwazuia maafisa wa usalama kuwakamata. Melita Oletenges anaarifu kuhusu makali ya rais kuhusu donda la ufisadi.
Rais Ruto amelaumu vizingiti vikubwa kwenye vita dhidi ya ufisadi, huku akimnyoshea kidole cha lawama kiongozi wa mashtaka ya umma Renson Igonga pamoja na idara ya mahakama.
It cannot be the case that the Director of Public Prosecutions keeps dropping cases because somehow they are unable to produce witnesses. It cannot also be the case that corruption suspects rush to court to obtain anticipatory bail that shields them from due process.
Rais Ruto pia akisema kuwa kesi nyingi za ufisadi zinachukua muda mahakamani, akitaka kasi kwenye kesi za wanaoshtakiwa kwa ufisadi.
Reason for corruption cases to drag in our courts for years, when the same courts are able to determine election petitions and related disputes within 6 months.
Kuhusu mswada tata wa mgongano wa maslahi ambao unalenga kuzuia wafanyikazi wa umma kufaidi zabuni za serikali, Rais Ruto amewataka wabunge kutojikokota na kuwajibika.
I implore you, honorable members, to stop dragging your feet on this bill, unless, my friends, there is a conflict of interest in the passing of the conflict of interest legislation.
Pia ameitaka hazina ya kitaifa kutumia mbinu za kisasa za kiteknolojia kuhakikisha ununuzi wa bidhaa tofauti za serikali unafanyika kupitia njia ya elektroniki. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen, Nairobi.